Ametoka naye Paula outing, ilikuwa Paula ana nywele nyingine tofauti na hii ambayo inaonekana kwamba yuko na bwana Rayvanny Van Boy.
Ilikuwa yeah, sure. Ni siku nyingine
Ni siku nyingine ambapo Paula ana vinywele vidogo.
Dida.
Sasa nisikize kidogo Babu Idi, ni kwamba tayari tatizo limeshatokea na Paula tayari kashafikisha umri wa miaka 18 na kuendelea.
Limeshatokea na kuendelea na ayupo. We mbona mtoto akue, tulia basi, mtoto anakuwa, kubali ukatae.
Teenager hiyo nini? We tulia wewe, ehe. Endelea. Ehe.
Umeshanifahamu vizuri. Wataona kama nakuna nini vipi? Hapana, lakini mtoto unavomlea wewe ndo mtoto ambavyo ataenda katika njia unayotaka wewe. Mwanao unakutana na wewe, tunaongea vitu vya kawaida. Unakumbuka pharmacy pale tunanunua barakoa, unakumbuka ile? Tunanunua barakoa na sanitizer.
Mimi mwanangu hataki kusikiliza hata nyinyi mnaongea nini.
Hataki kusikia.
Yes.
We sorry. Tunakuonea huruma sana dadangu Kajala, au sio eh? Kwa unayoyapitia sasa hivi, lakini msingi tushachelewa tena sasa hivi.
Hatujachelewa.
Unamkunjaje?
Hajachelewa.
Hajachelewa bado.
Hajachelewa bado. Ana uwezo wa kumwambia kwamba unaniona mama yako mimi ni star.
Sasa
Mimi mama yako ninajulikana.
Asimpe lawama mtu mpaka mtoto anafikia kiasi kwamba alikuwa ameandika kwamba Hamisa alimrubuni mtoto akanywa pombe. Unaona cho kiandika kile?
Kwa hiyo maana mtoto anakunywa pombe.
Mambo mazito mazito hivi. Mtoto aenda. Umeelewa vizuri?
Eh?
Mtoto mpaka amekuwa Concord hivyo.
Mimi nahisi tu kwamba Kajala asingeandika yale yote.
Asingeandika.
Angenyamaza tu, vitu viende vinyamazike, kwa sababu pia kashamtia matatizoni tena Hamisa.
Kashamtia kweli ya.
Hamisa ni mama wa watoto wawili, ana mtoto wa kike pia. Hamisa ni mdada ambaye ana shughuli zake pia, ni brand kaitengeneza kwa muda mrefu kama mwenyewe alivyokuwa analalamika. Kwa hiyo ni matumaini yangu angekaa tu chini wakaweza kuyazungumza kama wazazi. Lakini pia tumeona kwamba siku ambayo ile video ya yeye na Rayvanny kuonekana ni video ambayo yule bibi binti alikuwa yuko na nywele nyingine, na siku ambayo Hamisa alimchukua alikuwa na nywele nyingine.
Alikuwa na nywele nyingine.
Kwa hiyo kitu kimeonekana kwamba tayari tumeshatengeneza ugomvi ambao haupo.
Kwanza Hamisa naye alimpeleka wapi yule mtoto?
Yule mtoto inavyosemekana alimuomba Auntie Hamisa, naomba nitoe lunch.
Anti Hamisa?
Naomba nitoe lunch.
Nasikia hiyo HD anti.
Hamisa, naomba nitoe lunch.
Mtoe lunch.
Auntie Hamisa akamwambia sawa, haina shida, akamchukua akatoka naye lunch. Kwa mujibu wa Hamisa.
Ambapo Kajala anavodai ndo wakamrubuni.
Tazama nywele.
Mwenyewe tofauti.
Tazama nywele.
Aya, wakati huo naomba nikuulize Dida, wewe ukivaa viatu vya Faivani, Faima, ukivaa viatu vya Faima
Sasa Faima atachukia nini wewe?
unajisikiaje?
Wanaume ndio bahati mbaya jinsi walivyo. Sasa Faima atafanya nini? Mtoto atanga atulie tu.
Tumeteleza tu.
Tumeteleza tu, bahati mbaya atulie tu. Unaambiwa hakuna cha peke yako, cha peke yako kaburi. Ushaelewa vizuri?
Se.
Tumuombe tu Faima awe mstaarabu, kama bado na bwana Van Boy, waendelee tu kama wenyewe mustakabali wao ulivyokuwepo. Kwani inawezekana hata Faima naye anateleza ya kwake.
Wapambane na maisha yao.
Kwa hiyo jamani, unataka kumsemea mwanaume leo? Yaani kuna mwanamke kabisa atasimama atasema kuhusiana na ndoa yake, atasema kwamba mume wangu anachepuka. Kwa hiyo Faima kuwa mpole tu.
Awe mpole.
Awe mpole tu jamani, hawa ndio wanaume wetu.
Lakini Dida, tusisitize kwa wakina mama, masingo mama, Kajala dada yangu, hili ishatokea. Nirudishe tena mtoto wako, mpe mafunzo kama kawaida.
Kuna yeah. Na wamama wote pia kokote pale mlipo.
Narudi, hili jambo limetokea na wakina mama wote mpo majumbani huko.
Haya, lakini
Usimuamini yoyote. Ndio maana unamuona Dida Shilole, ushaona mtoto wa Shilole wa kike wewe?
alishai kumposti. Kumposti mtoto wako sio tatizo.
Wakati kwenye matokeo ya nini ya form 4 yale, au sio? Ndo akamposti mtoto wake. Lakini leo hebu jiheshimu mama.
Idris, tukielekea katika kipindi hiki cha Valentine na imani
Mama una boyfriend? Mama Samina una boyfriend? Mimi Samina afanyeje?
nini?
Wewe una boyfriend? Mtoto wako afanyeje Samira?
Siwezi kumuonyesha mtoto wangu mimi boyfriend wangu.
Sasa mtoto anaona.
Sitakiwi kumuonyesha mimi mwanaume ambaye niko naye Samira. Ushanielewa? Kwa sababu inawezekana boyfriend niliyekuwa naye sio ambaye nitakuwa naye kwenye maisha, kwa sababu siwezi kujua kwamba ananipenda kiasi kwamba nitakuwa naye kwenye maisha yangu yote.
Leo namuonyesha mwanangu baba huyu, kesho namuonyesha baba yule, itakuwa ndio maana nikakwambia niacheni.
Itakuwaje? Ndio maana Dida hatutaki kumlaumu, lakini dada mwenyewe kakosea, kwa sababu huwezi ukajiachia na boyfriend wakati mtoto wako anaona na ameshakuwa mtu mzima.
Okay, sasa basi
Fanyeje tena?
jana pia nimepata mkasa.
Mkasa wa nini?
Kuna dada mmoja hivi, kuna bora hata wangeachana.
Wameachana?
Kuna dada mmoja bwana hivi alifunga ndoa na mume wake 2010. Baada ya kufunga ndoa, tarehe hiyo ndio siku yake ambayo ya kwanza kabisa kuwa na mwanaume, ndio kwanza kabisa. Kwa hiyo wakati wako ndani ya mwezi ule mdogo wa mume wangu akamtumia kaka yake message. Okay, sio kwanza, yani story ianze hivi. Kuna mdada amekuja kwa huyo dada, huyo dada kaolewa, yuko na mume wake. Amekuja amesema kwamba katelekezwa. Yaani katelekezwa na mumewe pamoja na mtoto. Kwa hiyo hana pa kwenda, hana pa kuishi. Yaani huyo dada sasa anaelezea, mimi na mume wangu tumuonee huruma. Tumuonee huruma nani? Salma. Tumwambie mume wangu Katelekezwa, mume wangu naomba tumsaidie huyu mwanamke, huyu ni mwanamke mwenzangu, hata mimi kesho na kesho kutwa anaweza kanifika kama haya.
Ambaye katelekezwa sasa. Yatanikuta.
Kwa mume wangu sisi tuna kampuni, mchukue Salma muweke tu kwenye kampuni ili aweze na yeye akajipatia chochote kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu mume wake kamfukuza, kamwachia na mtoto. Wakati mimi nayafanya hayo kumnusuru Salma na watoto wake ama na mtoto wake, Salma anichukulie mume kabisa. Sijui umenielewa? Mambo haya yanatokea mengi sana. Wakati wewe unataka kumnusuru mwanamke mwenzio ili asipate shida, mwanamke kamchukua yule mume wangu kabisa. Mwanamume wangu alikuwa akirudi saa 2 usiku, sasa hivi harudi saa 2 usiku.
Dida
Anarudi tayari kashaoga, kashakula.
kashakula na kunukia nukia.
Na mwisho wa siku Salma anunuliwe na gari juu.
Oho.
Sijui mnanielewa?
Twende sokoni. Dida, haya mambo yapo.
Twende sokoni nambuai. Ushanielewa?
Msemo ambao unasemekana kwamba wanawake wapendani ndio unaweza ukaiona hii. Sio kwamba ampendani, hapana. Lakini mwanamke anaitaka fursa ya mwanamke mwenzie.
Kabisa.
Dida, mimi nikiwa nakupenda na kufungulia gari nakuja kwenye mashamshamu asubuhi. Hata niwe tu mimi nauza samaki pale nje na nimeweka getini kwako pale nauza samaki na kufungulia gari tu. Kile kitendo cha kufungulia gari unaingia unapanda unakuja kwenye mashamshamu, kuna mwanamke mwenzio anakuonea wivu, anataka ile nafasi naye afunguliwe mlango wa gari.
Sasa hizi huruma zetu zinatupeleka wapi?
Zinawaponza Dida.
Hizi huruma zetu sisi kama sisi wanawake ambao tunasema mwanamke mwenzangu nimshike mkono, mume wangu ana kampuni, mume wangu mweke hata pale jikoni.
Dida.
Leo unakuja kuwa mke mwenzangu tena kwa matashtiti.
Dida, huruma zinawapeleka wapi? Huruma ipi ya mwaka ipi?